Miongoni mwa taarifa ambazo zina make headline na kutrend hapa nchini Tanzania ni swala la kisiasa, mambo ya uchaguzi. Kama tunavyojua, mwaka huu Novemba 27 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo mwaka kesho mwaka 2025 tutakuwa na uchaguzi serikali kuu. Uchaguzi huu unatarajia watu wajiandikishe katika daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi ambalo lilikuwa linafanyika mpaka sasa hivi ambalo limeisha tarehe 20 mwezi Oktoba. Taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Chadema pamoja na CCM wana mvutano, kwamba Chadema wanadai kwamba CCM wanawaandikisha watu ambao ni majina hewa katika vituo vya kuandikishwa kwa wapiga kura. Ni jambo ambalo limeonyesha mvutano sana baina ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na CCM. Lakini vitu ambavyo vimezungumziwa kwa sana ni swala hilo la kwamba kuna janja janja ambayo inafanyika katika vituo hivyo. Wameongea mambo mengi sana. Leo tuko mkoa wa Simiyu, tumebahatika kukutana na katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Pia tumekutana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoani Simiyu, lakini pia tumekutana na mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi. Kuna vitu ambavyo vimezungumzwa, mambo mbalimbali yamezungumzwa kuhusiana na masuala haya. Nimekuletea klipu hii, utaweza kujifunza vitu vingi sana. Ukiwa unataka kupata taarifa zaidi ndani ya video hii utapata mambo mengi sana ambayo yamezungumziwa kuhusiana na matukio kama haya. Asante sana, naomba nikuache na klipu hii, endelee kunifuatilia, lakini kama wewe ndo wa kwanza kuingia katika channel hii, basi naomba nikushauri subscribe ili siku nyingine tukipata habari njema kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante sana, naomba nikuache na klipu hii.
Hii ngoma wanaocheza hao watu wanaoingiza majina hewa wajue wazi kwamba hayotopita kwenye kupiga kura. Tutakabiliana na watu wanaotaka kuhujumu uchaguzi kadiri ambavyo watakuja. Yaani ng'ombe anachinjwa kadiri ambavyo amelala. Kwenye hili daftari kuna makosa mengi sana yamefanyika ambayo kimsingi sisi vyama vya siasa imetufanya tuchukue tahadhari kwa matukio ya mbeleni. Kwa mfano kuna mambo ya kuongeza idadi baada ya uandikishaji na baada ya kulizia vyama vya mawakala wa vyama vya siasa. Baadaye kesho yake tulikuja kuona baadhi ya vituo vikiwa na idadi kubwa sana, namba kubwa ya wananchi ambao wameandikishwa, ambayo kimsingi sio sawa, maana mawakala wetu tulikuwa tumewaambia pia wawe na jina la mwisho. Kwa mfano mitaa ambayo vituo ambavyo vimeongezewa idadi, kuna jimbo la Bariadi mjini ambako kuna mtaa wa Nyakabindi, mtaa wa Gagabali. Tulifunga hesabu tarehe 20 na wananchi 680, lakini kesho yake walibandikwa wananchi 928. Kimsingi kuna zaidi ya wananchi 248 hivi waliongezeka, na hawa wameongezeka bila kuwa na mawakala sasa. Kwa hiyo kama ni kuandikwa, walienda kuandikwa usiku baada ya kumaliza zoezi. Na kuna kituo kingine cha kituo cha Muungano. Muungano hiyo na yenyewe ni Bariadi mjini. Kituo kilikuwa tulifunga na wananchi 496 na mtu wa mwisho alikuwa anaitwa Anastasia J Mtete. Wameongeza zaidi ya walipobandika walibandika wakiwa na wananchi 574 ambao ongezeko lake ni kama wananchi 78 hivi. Kituo cha Mwanhunda. Mwanhunda tulifunga na wananchi 160, 140, lakini kesho yake walibandikwa wananchi 300 neti, ambao itakuwa ni ongezeko la wananchi 160. Kuna kituo kingine kinaitwa Guya huko Mwasinasi, kata ya Mwaumatondo, na kwenyewe tulifunga na wananchi 207, lakini tulivyoamka asubuhi tukawa na wananchi 297 ambao wamebandikwa. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la zaidi ya wananchi 90. Kuna Ng'esha, kitongoji cha Ng'esha huko huko Bariadi vijijini, kata ya Umwamatondo hiyo hiyo tulifunga na kwenye kitongoji cha Ng'esha hicho tulifunga na wananchi 280, Lakini yaliyobandikwa majina ni ya wananchi 500. Utaona namna ambavyo uhuni umefanyika kwenye hili zoezi. Pamoja na hii tekniki ambayo wameifanya ya kuongeza majina, wakae wakijua kwamba majina haya yaliyoongezwa hayatopiga kura, kwa sababu tuna idadi halisi ya vituo vyote na mtu wa mwisho kuandikishwa. Kwa hiyo sisi kama Chadema mkoa wa Simiyu tutajipanga kadiri ambavyo wataweza kuja. Tutakabiliana na watu wanaotaka kuhujumu uchaguzi kadiri ambavyo watakuja. Yaani ng'ombe anachinjwa kadiri ambavyo amelala. Kwa hiyo hatutosusia na hatutofanya mambo ambayo yanaweza yakakatisha tamaa wananchi. Kingine tutafanya mchakato wa kuyakatia rufaa. Tutayakatia rufaa kwamba majina yale yameingizwa kimakosa. Kwa hiyo rufaa yetu lazima iende. Hilo naomba wananchi wanoti kwamba lazima tufuate utaratibu wa kukata rufaa, lakini na sisi kama chama tutakuwa tumejipanga kudhibiti huo uhuni siku ya tarehe 27, siku ya kupiga kura.
Wagombea waendelee kuchukua fomu na wagombee, na sidhani kama kuna watu wajinga ambao wanaweza wakamruhusu mtu wa kitongoji B akaja akapiga kwenye kitongoji A. Na mimi niwaambie watu wa usalama walishughulikia hili kwa sababu hatutakubali sisi kama Chadema, hatutakubali sisi Chadema kuona mtu ambaye hatumjui kwenye mtaa au mtu ameandikwa mara mbili anajirudia. Hatutaruhusu kitu kama hicho, hatuwezi kuruhusu. Na niwaambie wananchi wajitokeze kushikiliza kampeni, lakini cha muhimu mno sana waende wakapige kura.
Kwa upande wa mkurugenzi msimamizi wa mchakato mzima wa uandikishaji wapiga kura, anasemaje kutokana na malalamiko haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mkoa wa Simiyu? Tumeona changamoto nyingi ambazo zimejitokeza katika mikoa mbalimbali, lakini hakuna mkurugenzi ambaye alisimama kuzungumzia malalamiko hayo. Kwa upande wa mkoa wa Simiyu tumebahatika kukutana na mkurugenzi na amezungumza yale ambayo anayaona katika mchakato mzima wa uandikishwaji wa wapiga kura. Naomba tumsikilize.
Endapo kuna mwananchi atakuwa hajaridhika na uandikishaji wa orodha ya waliojiandikisha, kanuni inamruhusu kuweka pingamizi kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Kule kwenye ngazi ya chini kwa maana ya msimamizi msaidizi, shauri lake litashughulikiwa ndani ya siku 2 baada ya tarehe ya mwisho ya muda wa kukagua orodha ya waandikishwaji. Kwa wanaolalamika, wasiishie kulalamika pembeni, wapeleke malalamiko yao rasmi kwa maandishi kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata kule ama ngazi ya mtaa. Yakishafika kule sasa ndio anaweza kushughulikiwa ndani ya siku 2 baada ya muda uliowekwa wa kukagua orodha ya waandikishwaji.